Ninaona aina ya mtu ambaye una uhitaji, yaani unajua kuna kitu kuwa na uhitaji, lakini unapokuwa na uhitaji ile neema ya kuombea lile hitaji lako inakuwa haipo, ila unaishi kwenye uhitaji. Hauwezi kusema kabisa labda nifunge niombee hili jambo, ila tu unakuwepo. Yani una uwezo wa kuomba kama hivi tunavyoomba, lakini kama wewe kuchukua hatua kwamba nataka nifunge na kuomba juu ya jambo hili, ama niwe naliombea jambo hili ili Mungu alifanye, uko hapo unapita kwenye hiyo hali, hebu njoo ili Mungu akupe neema hiyo ya kuweza kusimama na kuliombea. Naona watu wa namna hiyo, unapita kwenye hitaji, lakini unakuwa hauna neema ya kusema hili jambo naliombea serious.
Weka ujasiri ndani yangu, ndani yangu.
Serious.
Baba, tuongoze katika jina.
Serious. Nakuwa na ile hali ya serious. Unajua kuna kipindi cha nyuma watu walipotaka kuwasiliana na mtu serious, alikuwa anakaa anaandika barua, anamwandikia yule mtu na anaeleza kila anachotaka kwenye hiyo barua, na anatanguliza shukrani ya kwamba Bwana, natanguliza shukrani ama natanguliza shukrani, najua kabisa nitajibiwa. Sasa naona aina ya mtu ambaye anapita kwenye wakati fulani, yani kuna wakati anakaa mawazo yake ni kama anaandika barua kwa Mungu kumweleza wai haya nayapitia, kwa nini haya, ninaomba Mungu nitoe. Yani ile serious ni kama unaandika barua kwa Mungu. Kuna kitu kama hicho ambacho nakiona, unaweza ukanyosha tu mkono ili pia nione. Hebu njoo hapa. Naona aina ya mtu huyo. Yaani kuna vitu unapita serious case, ni kama unaandika barua. Yes, mko wawili. Sawa. Unaweza ukatuambia ni nini ambacho unakipitia mpaka inafikia mahali ni ile hali unamwandikia Mungu barua, unamueleza kwamba Mungu kuna 1 2 3. Unaweza kutuambia yale ambayo inawezekana kutuambia ili pia yajenge imani zetu na kupokea kwetu, lakini pia ni ushuhuda mbele za Mungu kwamba Mungu anapofanya na kuyaondoa kwako inakuwa ni ushuhuda na kujenga nafsi za watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa kweli unakuta saa nyingine napitia changamoto ngumu kweli.
Kidogo. Ndio.
Nasema kwa nini napitia haya?
Ndio.
Mambo mengi ambayo napitia.
Ndio.
Kwanza hata nikibeba mimba zinatoka.
Ndio.
Ndio changamoto napitia. Nasema Mungu kwa nini? Majaribu mengi.
Bwana pesa sana. Sasa tumejifunza kwamba somo linasema maumivu kuelekea kwenye hatima kwenye maisha yako. Kuna vitu vinaachia maumivu kwenye maisha yetu, lakini kwenye hayo mpango wa Mungu unaweza ukawemo, mpango wa adui unaweza ukawemo. Sasa unajuaje ni mpango wa Mungu? Unajuaje ni mpango wa adui? Inahitaji kukaa na Mungu zaidi ya zaidi. Bwana pesa sana. Lakini unaanza kuona kwa huyu ni adui kabisa. Wakati mwingine Biblia inasema apata kuwepo mtu wa kuharibu mimba. Kwa unaanza kuona ni mkono ambao upo unaosababisha apite kwenye maumivu, kuharibu, wakati mwingine kupeleka akose kibali. Lakini Mungu anapoachilia jambo kama hili linatengeneza ushuhuda. Atapakata mtoto, ataitwa mama. Haleluya.